Viongozi tofauti kutoka jamii wa Borana wanaoishi gatuzi la Isiolo wamejitokeza na kuweka wazi kuwa jamii hiyo iko nyuma ya Rais Daktari William Ruto.
President yetu, president yetu, gavana yetu Abdi Guyo.
Tutam Ruto, Gavana Kayole, Mumina Golo.
Gavana wa gatuzi hili Abdi Guyo na mwakilishi wa kina mama Mumina Bonaya sawa na wawakilishi wadi wanamuunga mkono Gavana Guyo. Wakihutubia wanahabari, wanadai kuwa wanaopiga kelele ni wale walio na njama ya kupata uongozi kupitia mlango wa nyuma, wakisukumwa na viongozi kutoka nje ya kaunti hii, huku pia wakiomba kikao naye Rais Daktari William Ruto.
Ninaitwa Ahmed Waqo Happy, ni Secretary General wa Jima na member of Borana Council of Elders Governing Council. Sisi leo hapa tumekutana kupinga watu wengine wachache waliofuruga Isiolo hii. Sisi tukiwa Waborana, kama Waborana, Waborana ni watu wanapenda usalama. Waborana ni watu wanapenda kuishi na watu, na tumeishi hapa Isiolo na jamii nyingi, jamii ya kila kabila. Sisi ni mandugu na ni watu wanataka maendeleo. Sisi tunasumbuliwa hapa na watu wachache wale hawataki maendeleo na wanataka kuchukua utawala na dirisha. Tunawaambia pole sana. Kitu ya kwanza, nikizungumza kwa niaba ya Borana wale wanaishi hapa Isiolo, kitu ya kwanza wametuambia turudishe shukrani kubwa kwa president wetu William Samoei Ruto. Tunakuambia asante kwa sababu tangu Kenya ipate uhuru kitu inaitwa PS Waborana hawajawahi kupata. Tunakushukuru sana. Leo tuko na PS watatu, viongozi wale wako kwa serikali ni wengi, na isitosheke tuko kwa jeshi naye viongozi na tuko na mabalozi ni wengi sana, siwezi nikahesabu ile cheo ya chini, lakini hata balozi tunayo. Hiyo yote kwa niaba ya hawa Waborana wako hapa wote na wale wako Marsabit, Moyale na Tana River. Hiyo wametuambia kila mahali muko, turudishe shukrani hiyo kwa serikali ya UDA inayoongozwa na rais wetu William Samoei Ruto. Na wanasema Ruto ni
Naitwa Boru Golicha, retired inspector police. Kama mjajua, mimi nimesimama hapa ajili ya mambo mbili tu. Kitu ya kwanza, shukrani kwa rais yetu Ruto, sababu yeye president ya tano ile watu yeye alitupatia kwa Kenya, wanafanya kwa serikali PS, CEO wengi sana toka Isiolo na machairman, hatujawahi kupata hapa mbeleni. Serikali ya Moi, serikali ya Uhuru tujapata hiyo, lakini leo tuko ndani ya serikali. Kweli ama uongo? Tuko ndani ya serikali na tutawacha serikali kuwa ingine na fail, ingine na faulu. Baada ya hiyo kazi ndo naendelea. Itoka mwezi wa 6 tumeshindwa. Siasa ya jikoni, natoka kwa jikoni nakimbia watu 5, watu 10. Hata mimi nilikuwa mmoja wao June kuingia huko ndani, lakini nilifuata nikaona hapo hakuna kitu, ni ku waste time. Watoto wetu sahii wanakosa basari. Impeachment ya gavana yetu alikuwa watu wawili peke yake, alibaki 16 walienda kufanya impeachment, lakini walikunya maji. Itoka kati hii leo spika yetu iko na MCA 13. Kweli ama uongo? Inabaki 5 peke yake. Hata hiyo 5 tunawaomba waende wafanye na hiyo timu ingine kazi pamoja, sababu sisi hii kaunti tunaanza kukosa, sababu kama hakuna maendeleo, basari hakuna, watoto maskini wanakaa nyumbani, watajiri watoto wao wanapeleka shule, alafu wanatumambia turudi kwa ile siasa jikoni. Hiyo tumekataa. Ile pali tuko kwa serikali ya Ruto. Hata wakisema waende kwa Kikuyu watachoka.
Hiyo sisi hatuendi, sababu leo ndo tuliona matunda. Na president anajua ni nini naendelea Isiolo. Kwa hivyo gavana tuko na yeye 24/7. Hata wakifanya nini, sisi kwanza kama mimi my client Galumatari 100% kwenda Mongo 100% Galumatari. Iko wakati tutarudishia president yetu shukrani. Hiyo siasa ya jikoni mimi najua yeye tangalia namna hii, kama si kweli anatupa, alafu sisi tunataka gavana yetu umerepi yetu atufikishe kwa president.
Kwa majina ninaitwa Golo Boru Dida. Mimi ni Mborana mzaliwa wa Merti, lakini sasa ninaishi Isiolo. Jamii ya Waborana. Hawa jamii wa Borana ni jamii sita. Na hawa jamii sita tuko na jamii ya Warjida, tuko na jamii ya Karayu, tuko na jamii ya Digalumatari, tuko na jamii ya Dambenono, tuko na Fulele, watu Karchabdu pia. Lakini wale jamii wengine ambaye ni Borana pia, lakini hawako katika mkutano hii ni Sakuye na Gabra ambaye pia ni Waborana. Lakini wale wako hapa sasa ni wale tunaita Borana Gutu. Hapa sasa ninachukua hii nafasi, Your Excellency Sir, kwa kuarifu ya kwamba Isiolo County imesumbuliwa sana na viongozi kutoka county wa Marsabit na Mandera. Sisi tunakuomba hawa watu wanasumbua kaunti yetu waache kutusumbua, na wale jamii watu kama 10 ama 9 wanakusumbua kila asubuhi, kila jioni, wanaenda kustaki Kayole kwako, wanaenda kustaki Mumina kwako. Sisi tunaridhika na viongozi wetu wale ambayo wamechaguliwa, tuko imara na hawa na kaunti yetu iko imara. Kwa hivyo tunakuomba rais wetu wa Jamhuri wa Kenya, hawa watu waache kukusumbua, waache kupeleka propaganda ya uongo kwako. Sisi tuko imara na wasikutishe ati wanasema wao wataenda kwa Wamunyoro. Sisi hapa Isiolo hatuko na Wamunyoro, sisi tuko imara, sisi ni Waborana. Hawa watu wanatumia jina ya Waborana kuwadanganya. Wasikudanganye na wasikutishe hata kidogo. La tatu, Your Excellency Sir, ninakueleza ya kwamba hawa jamii wale 9 walikuwa wanaenda huko, hawa they are not our representative, hawatuwakilishi hawa watu.
Sisi tunapenda leo Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto atusikize vizuri. Kama jamii ya Borana, sisi hakuna mtu yoyote ama kiongozi yoyote yule anayetuwakilisha yule tulituma kwake, na wale walienda kuzungumza kwake porojo, hakuna mahali wanawakilisha. They are all political rejects, na hata moja wao sio leaders, hata kijamii ni brokers ya siasa. Kwa hivyo tunaomba hawa watu wasisikizwe. Sisi tunazungumza kwa niaba ya Borana wa Isiolo. Sisi wa Borana Isiolo tunataka maendeleo, tunataka usawa. Kitu ilitokezea juzi, wale watu walienda huko walisema Salad Boru na Salad Boru clerk wa assembly na Banticha, huyu spika wetu wa sasa, washikwe na wafungwe. Hawa watu hawana heshima hata kidogo. Hawa wanaambiwa washikwe ni Waborana, ni sisi, na huku wanasema Sakuye ndio sijui wametudhulumu, gavana ndio wametudhulumu. Hiyo yote ni uongo.
Musisikize na Salad na Abdullahi wako ofisini huo na kisheria, wako kisheria hapo. Kama kuna shida, kama kuna maswali, maneno yao ikipelekwa kotini, sheria ya Kenya ikikataa, sisi kama Waborana tunanyenyekea sheria ya Kenya na utawala ya Kenya ile ya haki kabisa. Kama sio haki, ujue hatutafurahia maneno ya wao watu wanataka kuchukua utawala na dirisha hiyo. Hapo hatuko tayari, tunaomba kabisa. Na mara ya pili tunaomba tusimame mbele yako tukueleze shida yetu ya Isiolo. Hii ndio mara ya kwanza hawa watu wanazungumza uongo, wamerudi kwako mara tatu na hatujui wamepata access ya hiyo ofisi yako na njia gani, na kuna cha kweli hawa wamekueleza. Wanatumia jina ya Borana na hawa hawakilishi Borana hata kidogo. Hawa sio viongozi, ni political rejects. Wale watu wameshamaliza mambo yao ya siasa mbeleni. Hata ukieleza, hata fatisha, hata ile speaker alienda juzi, yeye ndio alitoka kwa ofisi yake akiwa anatamani kiti ya governor mapema mapema. Wakitaka siasa, tunaomba hata wenyewe waongoje 2027. 2027 kila kitu na nguvu na power iko kwa wananchi. Vile tunakuchagua wewe ndio tutachagua yule anafaidi Isiolo. Na kitu ilitokezea juzi, wale watu walienda huko walisema Salad Boru na Salad Boru clerk wa assembly na Banticha, huyu spika wetu wa sasa, washikwe na wafungwe. Hawa watu hawana heshima hata kidogo. Hawa wanaambiwa washikwe ni Waborana, ni sisi, na huku wanasema Sakuye ndio sijui wametudhulumu, gavana ndio wametudhulumu. Hiyo yote ni uongo, musisikize. Na Salad na Abdullahi wako ofisini huo na kisheria, wako kisheria hapo. Kama kuna shida, kama kuna maswali, maneno yao ikipelekwa kotini, sheria ya Kenya ikikataa, sisi kama Waborana tunanyenyekea sheria ya Kenya na utawala ya Kenya ile ya haki kabisa. Kama sio haki, ujue hatutafurahia maneno ya wao watu wanataka kuchukua utawala na dirisha hiyo. Hapo hatuko tayari, tunaomba kabisa. Na mara ya pili tunaomba tusimame mbele yako tukueleze shida yetu ya Isiolo. Hii ndio mara ya kwanza hawa watu wanazungumza uongo, wamerudi kwako mara tatu na hatujui wamepata access ya hiyo ofisi yako na njia gani, na kuna cha kweli hawa wamekueleza. Wanatumia jina ya Borana na hawa hawakilishi Borana hata kidogo. Hawa sio viongozi, ni political rejects. Wale watu wameshamaliza mambo yao ya siasa mbeleni. Hata ukieleza, hata fatisha, hata ile speaker alienda juzi, yeye ndio alitoka kwa ofisi yake akiwa anatamani kiti ya governor mapema mapema. Wakitaka siasa, tunaomba hata wenyewe waongoje 2027. 2027 kila kitu na nguvu na power iko kwa wananchi. Vile tunakuchagua wewe ndio tutachagua yule anafaidi Isiolo.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.